Inafahamika wazi Goodluck Gozbert ni msanii wa nyimbo za Injili na aliweza kupata umaarufu mkubwa kutokana na staili yake ya uimbaji ilivyo ya kipekee. Naweza kusema kwamba Goodluck Gozbert ni mwanamuziki anayependwa na watu wa rika zote, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee, kwani uimbaji wake unawavutia watu wengi. Kwa kuliona hilo, Tigo Fiesta waliona ni vema wakamsogeza mwanamuziki pendwa wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert katika tamasha la Tigo Fiesta ili kuweza kuchanganya ladha ya aina yake. Imezoeleka kwa miaka yote Tigo Fiesta huwa inadili na wasanii wa nyimbo za Bongo Flava kwa ujumla. Kutokana na hilo, tunaweza kusema kwamba Goodluck Gozbert ndiye msanii wa kwanza wa Injili kupanda Tigo Fiesta. Swala hili limeleta picha tofauti kwa mashabiki wa muziki, hususan ule wa Injili. Wengi wanasema kwamba kumchanganya msanii Goodluck Gozbert na wasanii wa Bongo Flava sio kitu kizuri. Lakini msanii Goodluck Gozbert anaelezea na swala hili kwa namna ya tofauti. Anasema kwamba swala la yeye kupata nafasi ya kutumbuiza Tigo Fiesta ni kibali kutoka kwa Mungu ili aweze kusambaza na kutangaza uwepo wa Mungu. Je, una maoni gani juu ya swala hili? Inafahamika wazi Goodluck Gozbert ni msanii wa nyimbo za Injili na aliweza kupata umaarufu mkubwa kutokana na staili yake ya uimbaji ilivyo ya kipekee. Naweza kusema kwamba Goodluck Gozbert ni mwanamuziki anayependwa na watu wa rika zote, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee, kwani uimbaji wake unawavutia watu wengi. Kwa kuliona hilo, Tigo Fiesta waliona ni vema wakamsogeza mwanamuziki pendwa wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert katika tamasha la Tigo.